Tanga tumetengeneza brand katika tasnia ya ngumi. Tumetengeneza mtu ambaye anaibeba Tanga lakini pia analibeba taifa. Kwa hiyo tumekuwa ni brand ya taifa katika ngumi. Wanatanga wote kwa nguvu zetu zote, kwa dua zetu zote na akili yetu yote tunamuunga mkono Hassan Mwakinyo, na tumeendelea kumuunga mkono kila wakati bila kurudi nyuma kwa sababu yeye ni fahari yetu. Kuelekea kwenye hili bondia kwenye hili pambano niseme tu jambo moja kwamba bondia anayetoka nchini Kongo tunajua kweli ni mzoefu na ana uwezo, lakini tunaamini katika uwezo wa Mwakinyo wetu kwa sababu ameendelea kupeperusha bendera ya taifa letu kila wakati. Mimi niwaambie tu ndugu zangu kutoka nchi jirani ya Kongo kwamba kama ingekuwa ni dansi basi tungekuwa na hofu, lakini kwa sababu ni ngumi basi atapigwa na mpaka atachakaa. Na kubwa zaidi tu Watanzania tujitokeze kumuunga mkono mtoto wa nyumbani Hassan Mwakinyo. Wanatanga, sisi kama viongozi wa serikali tutaunga mkono katika usafiri, watu waweze kufika kwa wingi, na tunaamini mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela atakuwepo kuhakikisha kwamba anamsimamia, na si mara ya kwanza kuwepo kumpata support na kumpa nguvu Hassan Mwakinyo. Lakini pia la mwisho niseme tu, mafanikio ya Hassan Mwakinyo ni mafanikio ya Tanzania katika tasnia ya ndondi duniani. Lazima tujipe homework ya kufanya maandalizi na kumwombea dua ya ushindi. Lakini kingine, Hassan Mwakinyo amebarikiwa uwezo wa kipekee sana. Amebarikiwa stamina, amebarikiwa nguvu na pumzi ya kuhimili mapambano mpaka mwisho. Ni mtu ambaye tunaamini anaenda kutuheshimisha na hatotuvua vitaulo kuweza kupata aibu. Lakini nyingine, wa Kongo, ndugu zangu kutoka Kongo, na bondia ajiandae kwa sababu anakuja kukutana na mtu ambaye yeye amewekeza nguvu zake zote na akili zake zote na ana support ya taifa lake lote na support ya mkoa wake wa Tanga, Hassan Mwakinyo. Watu wanaamini Tanga tunakula urojo, ni watu laini, lakini si kweli. Tanga pia tunakula vitu vya asili kila wakati, tunakula vitu kutoka baharini kwa maana ya seafood. Haya yote yanatujengea nguvu na stamina katika mapambano. Hassan Mwakinyo ni balozi wetu na ataudhihirishia umma, ataidhihirishia dunia, Afrika itasikia, dunia itashuhudia. Asante sana.
Pambano litakuwa zuri na litapendeza. Yaani ninachokiamini ndani ya dakika 9 za mchezo tutakuwa tumeshamaliza shughuli. Yaani dakika 9 za mchezo. Yaani kwa kumhurumia itakuwa dakika 9, lakini kwa jinsi maandalizi ambayo yamefanyika nadhani dakika 6 za mwanzo watu watakuwa wameshaelewa nini kinaendelea.
Huyo Shishi nani, Shishi Baby sijui ambaye Shibango Kayembe, ambacho nataka nikiongea kwamba ni raundi ya pili tu tuko tayari kashalala, sababu kwa jinsi nilivyokuwa na uhakika na kijana wangu sana Mwakinyo chui mkali mnyama, ni raundi ya pili tu tukashalala Shibango Kayembe. Maajabu mengi anafanya, mimi niko hapo nikiwashuhudia. Kwa hiyo nina uhakika yani raundi ya pili tu, narudia tena maneno yangu, raundi ya pili tu hivyo.
Hiyo mechi kwetu kwa rahisi sana, na tuna uhakika kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu mapema sana, kwamba huyu jamaa hawezi kumaliza raundi. Nachokuambia ni hicho, sababu bondia wangu namwamini Mwakinyo ni bondia mzuri sana, amepiga watu wakubwa sana, amecheza raundi 10 na bondia mkubwa tena mpaka mmaliza. Kwa hiyo haiwezekani bondia mdogo kama Shishi Baby aweze kumaliza raundi ya Mwakinyo.